Hiyo what's up 245 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji channel yako Pendwa Media. Kazi yetu ni ile ile tu ya kuweza kuletea ma entertainment yote makali ambayo una deserve kuyapata kutoka kwetu sisi kama Elly Media. Kwa hiyo kama ni mgeni tunaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwamba kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Media na yale ma entertainment yote makali ambayo una deserve kuyapata kutoka kwetu, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuya access. I think you already know what it is. Moja kati ya issue ambayo imeweza kumake headline kinoma noma ni ile issue ambayo inamuhusisha mwanadada Anjella the Black Queen, mmoja kati ya wadada ambao wana historia ya kuwa signed chini ya record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Moja kati ya record label ambayo iko chini ya mnyama mkali ya Rajab Abdulkarim, CEO wa record label ile. Wengi tukimfahamu kwa majina ambayo anatafutia ugali kama Harmonize, Monenga, Jeshi Tembo. Moja kati ya kijana ambaye amezaliwa siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994. Sasa kuna vitu vingi ambavyo viko associated na story hii. Kikubwa ambacho nataka nikusanue na kila kitu ambacho kinazidi ku happen. Lakini mwishoni mwa video hii nategemea ukiniwekea maoni yako ya comment section utakuwa wakati tumetisha like nobody's business. I think you already know what it is. Kuna vitu vingi ambavyo mimi kama mimi nahitaji kuweza kukusogeza navyo, lakini mwishoni mwa video hii nategemea tuko na maoni yako, utanidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka kule kushare na kusubscribe kama wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Moja kati ya issue ambayo BASATA wenyewe wameshaweza kuiweka wazi ni issue ya Anjella kuweza kujiondoa kutoka katika record label ya Konde Music Worldwide. Lakini pia mnyama mkali Harmonize kupitia katika wimbo wa Champion ameweza kuweka wazi the way ambavyo mwanadada Anjella the Black Queen ameweza kurubuniwa. Nani ambaye amemrubuni na ni kitu gani ambacho kina happen, nataka nikusogeze na kila kitu the way ambavyo kinaenda. Lakini moja kati ya taarifa ambayo tuko nayo na ni taarifa ambayo sio rasmi ni kwamba maisha ya Anjella this time around yapo katika hali ambayo sio nzuri, kutokana na kwamba baada ya kuwa ameondoka chini ya record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, hajarudishiwa digital platform zake, lakini pia ukurasa wake wa Instagram pia ameweza kunyang'anya mwanadada Anjella the Black Queen. Kwa hiyo hawezi kufanya chochote mpaka this time around. Ana takriban mwezi mmoja na siku kama 8 hivi toka amepost kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, na hiyo inadhihirisha wazi kwamba mwanadada Anjella pengine amekuwa restricted au ameweza kuzuiwa kwa namna moja ama nyingine kuweza kupata access ya kuweza kutumia Instagram account yake kwa ajili ya kazi zake na promotion na vitu fulani kama hivyo, kama ambavyo amekuwa akifanya mwanzo. Kwa hiyo ukosefu wa digital platform, ukosefu wa Instagram na ukosefu wa zile copyright zote ambazo yeye anastahili kuweza kuzipata pengine zimeweza kusababisha mwanadada Anjella the Black Queen aonekane kuishi katika maisha magumu. Na kikubwa pia ambacho mimi nataka nikusane nacho ni kwamba mwanadada Anjella the Black Queen inasemekana pia aliweza kunyang'anywa nyumba ambayo alikuwa anaishi, ambayo alikuwa amepewa na KONDEGANG, lakini pia gari ambalo alikuwa analitumia. Tunakumbuka mwanzoni ni gari ambalo alipewa mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, aweze kulitumia, lakini baadaye aliweza kupewa mwanadada Anjella the Black Queen aweze kutumia gari hilo, na ilikuwa ni Crown nyeusi. Tunafahamu Harmonize utaratibu wake ni kuwapa watu magari, lakini pale ambapo unakuwa umetoka ndani ya mstari wa masharti yake ni lazima lile gari liweze kunyang'anywa. Tunakumbuka mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja kabla hajaweza ku break up, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2021, aliweza kupewa gari aina ya Crown nyeusi, lakini pale ambapo waliingia kwenye mgogoro wa kimapenzi pamoja na mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, mmoja kati ya kitu ambacho kiliweza ku happen ni kuweza kumnyang'anya Kajala lile gari na kuweza kuendelea na maisha mengine. Sasa let us wait and see tuone, je, Harmonize mwaka tatu ambao ataweza kukubali kumrudishia Anjella zile digital platform zake kwa maana ya zile copyright na vitu fulani kama hizo. Tunafahamu kabisa kwamba Anjella mauzo yake makubwa yalikuwa kwenye digital platform.
Kutokana kwamba Anjella ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa hana shows kutokana na tatizo la miguu alionalo. Amewahi kufanya shows kama sio shows mbili au tatu basi, na zenyewe shows zenyewe hajafanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo Anjella amekuwa ni wadada ambao sio wazuri kwa upande wa performance kutokana na tatizo lake la miguu. Kwa hiyo amekuwa hana shows, amekuwa anategemea sana mauzo ya digital platform kwenye maduka tofauti tofauti ya kimuziki mtandaoni. Ndivyo vitu ambavyo vimekuwa vikimuingizia pesa. Kwa hiyo ndicho kimekuwa kama chanzo cha hela kwa mwanadada Anjella. Lakini kwa upande wa shows imekuwa ni ngumu sana kutokana na tatizo ambalo linadaiwa kumzuia kuweza kufanya performance tofauti tofauti ndani na nje ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Sasa tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kinazidi ku happen kutoka kwa mwanadada Anjella the Black Queen. Je, ataweza kupewa zile digital platform zake ili aweze kuondoka au ataendelea kugangania na kudai haki yake kwa nguvu kama ambavyo walifanya wengine? Nazungumzia Kill pamoja na Chid, moja kati ya vijana ambao walimeibuka kutoka katika record label ya Kings Music ya mtu mzima Ali Saleh Kiba. Sasa nategemea maoni yakishadondoka kwa comment section wakati tunayachambua, lakini baadaye hivi tunaweza kuyajibu na maisha fulani hivi yanaweza kuendelea. Sasa nategemea kama mtu wangu utaweza kunidropishia maoni yako kwa comment section, lakini usisahau kwamba kulike, share na kusubscribe. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao mtakuwa mmetisha kinoma noma. Unyama ni mwingi this time around kwa comment section, ukishandropishia unyama huo utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao mmetisha like nobody's business. I think you already know wanetu kutokea pande tofauti tofauti. Nazungumzia wanetu kutokea 244 Bongo Tanzania, mko mkishow love, lakini wanetu kutokea na mipaka ya 254 Kenya ni wana ambao tuna appreciate ule unyama ambao mmekuwa mkiufanya. Wanetu kutokea Uganda, nazungumzia 256 bana, pia mmekuwa ni wale ambao mna show love na mnatisha like nobody's business. I think you already know what it is. Kama utakuwa na maoni yako kisha dropisha kwa comment section kuhusiana na sakata hili la Harmonize pamoja na Anjella, na Anjella kudaiwa kuishi kwenye maisha ambayo pengine sio mazuri, tutaweza kukusogeza na kila kitu ambavyo kinazidi kuhappen, lakini nategemea maoni yako yatakuwa yametisha kinoma noma. Nategemea unyama utakuwa ni mwingi sana ukishaweka maoni yako comment section. Nipende kutoa shout kwa wanetu wafuatao: Angelina Kasembe, Naima na Job ya Mungu Nene, Kafa Sinkolongo, Mr. Sinia na wengine wengi pia ambao wamekuwa wakishow love. Tumekuwa tuna appreciate love lenu na let us continue such kind of spirit kama ambavyo nilikwambia hapo awali. Tuendelee kusapotiana na kuweza kuona kama tunaweza kufikisha sehemu muziki wetu na maisha fulani hivi yaweze kuendelea. What you got to know, I got no more to say. Na sign out, Boom Shakalaka.